Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuvunjika kwenye kipindi chao cha Kijiweni kama sikosei. No, kipindi cha jana na leo. So wameweza kuzungumza, Baba Levo ameweza kuzungumza kwamba sababu mojawapo kubwa ya hili penzi kuvunjika la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni Juma Lokole. Sasa nikajiuliza kwamba Juma Lokole bwana, siku nyingi sana hamzungumzii Zuchu, kwa nini Baba Levo anasema Juma Lokole ndo sababu ya hili penzi kuvunjika? Tumsikilize hapa.
Moja kati ya watu ambao ni mleta vurugu kwenye hii familia hii ya Diamond na Zuchu ni Juma Lokole.
Mbea wa dunia.
Yaani umbea umemjaa yule baba, huwezi kutulia ukaishi maisha yako Juma.
Kwenye hii
Ulichanganyisha na familia yangu.
Kwa hiyo
hapana, hapana.
Ni yeye
kumbe chanzo ni Juma.
Ngoja Zuchu ka post kwenye official account yake
Juma. Yeah. Mm. Yeah.
Yes.
Yeah.
kwamba ni mutual agreement. Una neno mutual, unajua linatumika sana kwenye mpira. Kocha amekaa na klabu yake, waajiri wake wakafanya mutual.
Wamekubaliana.
Wamekubaliana.
Makubaliano. Sasa ni hali ya mama yangu Zuchu kuchoka.
Hayo kali.
Anachoka maneno ya baadhi ya watu ambao ni wa karibu wa Diamond Platnumz kama Juma.
Sasa maneno yanahusika vipi?
Sasa maneno yanachoma moyo yani.
Amchoka maneno, kamchoka baba. Kamchoka baba yako, sio maneno, kwa sababu ukipenda pia usikilizi watu.
Sasa na mzee naye nadhani kuna baadhi ya matukio huyu mzee naye anachosha.
Hapo sasa ndo unaongea.
Anachosha sana.
Hapo ndo umezungumza sasa.
Sasa inafikia hatua mama, unajua kila ukitaka kumtetea mzee wako, ukimwangalia mama unaona kabisa mbona kama anaonewa.
Ana haki.
Lakini baba yako kwenye moja kati ya ngoma aliwahi kusema kwamba haoi kwa sababu anajijua kwa kuchiti.
Hiyo ni ngoma, kwa sababu kwenye ngoma unaweza ukasema ninamiliki SMG, polisi hawezi kuja kusearch kwako kwamba una bunduki. Hiyo si ni wimbo. Kwenye wimbo unaweza ukataja jambo lolote.
Lakini kiuhalisia baba yako hachiti.
Yule bana, ulikuwa unazungumzia nini? Mimi naomba jamani, nawaomba wazazi wangu, wazee wangu Diamond Platnumz na Zuchu, ifikie hatua yaishe. Moja.
So hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo fundi majumba aliweza kuzungumza, na hapa komenti za watu ni nyingi kweli kweli kwenye hii ambayo Baba Levo ameweza kuzungumza. Huyu akaja akasema kwamba enemy wakubwa wa Simba ni hao waliomzingira, especially huyu Juma ni mtu mbaya sana. Huyu akaja akasema na pia Simba mwenyewe ndo anawapa nguvu kufanya upuuzi wao. Kwa sababu kwamba wala Juma ndo wala Juma ndo bi mkubwa miaka yote, why is having issues na wanawake wote wa Simba? Kwa sababu kwamba nasemaje huyu anasema kwamba one day Diamond Platnumz atajua maadui wake. Adui yake mkubwa ni hawa wapuuzi kama kina Juma Lokole waliomzunguka. Yaani na ujinga wa vitu vilivyopitwa na wakati. Anasema kwamba backward thinking. Anasema ila wengine tushaona, lakini Simba mwenyewe na familia yake wanapenda hizo upuuzi wa kijinga. Anasema the nonsense. Sasa kwamba mbona mimi sijaona hilo tangazo la Zuchu kumwacha Lukuga. Huyu akaja akasema sio kweli bwana kwamba Juma Lokole ndo anasababisha mapenzi ya Diamond na Zuchu kuvunjika. Tatizo liko kwa wahusika. Anasema na shida iko kwa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo acha kuchonganisha Zuchu. Acha kuchonganisha Zuchu. Anaachika kila siku, hawezi kuvumilia kazi ya Diamond Platnumz, anataka kila video yeye ndo awe video vixen. Kwa sababu kwamba kwa kweli tena huyo Juma Lokole huwa hampendi Zuchu, maana hata kumwongelea kwenye kipindi huwa anakwepa. Idiot kabisa. Yaani wanamwendesha jamaa familia nzima. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana Juma Lokole aliacha kuposti picha za Zuchu aisee. Akaja akasema kwamba ila hii Wasafi Radio imejaa machawa wengi kuliko hata watazamaji. Maneno hayo sio mageni jijini.
Baba Levo leo umemwita Diamond Platnumz baba, Zuchu mama. Huyu akasema pia kwamba sasa kwani huyo Juma mwanamke au mwanaume? Juma na familia ya Diamond Platnumz inamtuma sasa hivi kwamba inamtuma sasa hivi kwamba Juma na familia ya Diamond Platnumz inamtuma sasa hivi wana enjoy tu, maana kasakamwa huyo na ukoo mzima. Huyu akaja akasema kwamba yani badala ya yani baada ya clip ndo nimejua hii ni kiki. Baba Levo una haribu kiki za watu. Huyu akaja akasema ngoja nimtetee Diamond. Alishasemaga hataki mke wake awe msanii, na vile vile alishasemaga yeye ni simba. Anasema kwamba vijiswara vikijileta na kula tu. Anasema sema hala, hii ni Mwijaku Voice. Yakasa kwamba Zuchu ana mwili, sema mapenzi yanamtesa sana. Kipindi ameanza kudate na Diamond Platnumz she didn't inform the public, ila leo anaujuza umma. Yakasa kwamba Juma ni mjinga sana huwa Yakasa kwamba wasanii wenzetu wa nje wakiandika ujumbe kama huu wa kuachana, ujue imeisha hiyo. Sasa sisi eti msanii mkubwa kama Zuchu na Diamond ambao ndio wasanii wetu wakubwa eti wanafanya kiki aisee. Kwa sasa kwamba hata Dida kabla hajafa naye waliungana na Juma Lokole kumchukia Zuchu mwenzake, kumchukia Zuchu mwanamke mwenzake. Anasema kwamba leo yupo kabrini kaondoka na kiburi chake. Sijui jamani. Sasa kwamba hao wanatafuta tu kiki ili wakienda kwenye show wao wanafanya wanajaza. Au akaja akasema kwamba uchawa jamani, yani kweli kabisa Baba Levo wa kusema Zuchu mama yangu. Akasema kwamba kwani kweli Juma Lokole umezidi, yani unafuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Wachawi wa kila nyama za majirani kuna siku watakula za watoto wao wenyewe. Wameanza kutafunana wao kwa wao.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.